Yo, what's up Tanzania, karibu sana mtazamaji wa Elly Media. Hapa ni Elly Media na kazi yetu waga ni ile ile tu, kuweza kuunlock zile information zote kali ambazo zinafanya poa kabisa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. And I think you already know what it is kwamba msanii mzima, mtu mzima, jeshi, wengi wanapenda kumuita Tembo, pia tayari kashaanza kuunlock wale watu ambao ataweza kuwakaribisha au ambao wataweza kuhudhuria uzinduzi wa albamu yake ambayo itafanyika Mlimani City siku ya tarehe 14 mwezi wa tatu. Tumeanza kuhesabu usiku hatimaye. This time around tayari kasha unlock watu wote ambao watabatika kuona uzinduzi wa album ya Afro East 2020. List ni ndefu kiasi fulani, lakini sitakuwa mchoyo wa fadhila ambapo nitakuwa mchoyo wa fadhila ambapo sitakusogeza na list hiyo, lakini kikubwa ni pale ambapo watu walikuwa wanajiuliza kwamba je, Harmonize ataweza kumwalika ex girlfriend wake, na mzungumzia Wolper Stylish. Je, Wolper Stylish ataweza kuhudhuria katika uzinduzi wa albamu hiyo? Lakini stori nzima niko nayo, nitaweza kusogezea the way ambavyo Harmonize ameweza kualika watu tofauti tofauti bila kujali itikadi zao, ndio that, na kila kitu kitaweza ku happen hapa hapa katika Elly Media. Kama wewe ni mgeni, utaona maandishi ni mekundu yameandikwa subscribe, utayabonyeza, yatabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka yatakuwa colorless, na hiyo itakwambia kwamba tayari ushajiunga na sisi na utakuwa ukipata update zetu pale ambapo tutakuwa tukizi unlock. As we all know kwamba msanii Harmonize sasa hivi anajenga ukaribu na wasanii tofauti tofauti na amekuwa akipewa support kubwa. Mtu wa kwanza kumunlock kwamba atakuwepo katika uzinduzi wa albamu hiyo alikuwa ni Jokate Mwegelo ambaye ni DC wa Kisarawe, atakuwepo. Mtu wa pili alikuwa ni Sofia Mjema. Mbunge wa jimbo la Mtama, Mheshimiwa Nape Moses Nnauye atakuwepo katika uzinduzi huo, lakini vile vile waziri mwenye dhamana ambaye ana dhamana ya Wizara ya Burudani na Michezo, namzungumzia Harrison Mwakyembe, na yeye ataweza kuwakilisha. Lakini watu wengi pia wataweza kuwepo na kutokea nchini Kenya ameweza kumwalika William Tuva au wengi wanamfahamu kama mzazi William Tuva, atakuwepo all the way from Kenya 254 kwao, na Tanasha ataweza kuwakilisha kipande hiki. Lakini mtu mwingine ni pamoja na Gardner G Abashi, mtangazaji mkongwe all the way from Clouds Media Group, au amekuwa akiwakilisha sana kipindi cha Jahazi. Huyu anafahamika kama Captain G Abashi, atakuwepo. Dula Planet all the way from East Africa TV na East Africa Radio kwa ujumla, akiwakilisha IPP Media atakuwepo. Tunafahamu the way ambavyo Dula amekuwa na mamlaka makubwa katika muziki wa Bongo Flava. Dula amekuwa akiwapa support sana wasanii kutokea ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania, amekuwa akiwapa platform tofauti tofauti katika kufanya interviews. Kwa hiyo Dula na mamlaka makubwa katika muziki wa Bongo Flava na yeye ataweza kuwepo. Mtu mwingine ni Bidazen Bidenga all the way from XXL East Africa ataweza kuwakilisha, I mean XXL Clouds FM na Clouds Media kwa ujumla ataweza kuwakilisha. Huyo ndo King of XXL, ataweza kutokea katika uzinduzi wa albamu hiyo. Mpoki kutoka katika kiwanda cha comedy ataweza kuwakilisha katika uzinduzi wa albamu hiyo. Wema Sepenga, Wema Sepetu all the way from Bongo Movie ataweza kuwakilisha. Ni mtu ambaye amewainspire wengi katika vitu tofauti tofauti, upande wa siasa, upande wa vitu tofauti tofauti, katika upande wa kuigiza, upande wa fashion and model, upande wa presenting, yani naongelea media kwa ujumla, ni Wema Sepetu. Wengi wanapenda kumuita keki ya taifa, wengine Tanzania Sweetheart, ataweza kuwakilisha katika uzinduzi wa album ya mtu mzima Harmonize. Lakini Aunty Ezekiel pia ataweza kuwakilisha kutokea kule karibu na Wasafi, kwa sababu ni mke wa dansa wa Wasafi ambaye ni Mose Iyobo, na yeye Aunty ataweza kuwakilisha katika uzinduzi wa albamu hiyo. Lakini vile vile Shamsa Ford aliyekuwa mke wa Chidi Mapenzi, lakini this time around anauza madela kupitia katika duka lake ambalo linafahamika kama Madela Pambe, na yeye ataweza kuwakilisha. Ni moja kati ya wanawake ambao wanapambania riziki yao kuona kama mkono utaingia kinywani. Mwanamke ambaye ameleta mapinduzi makubwa ndani ya tasnia ya utangazaji si mwingine bali ni Zamaradi Mketema, mwanamke ambaye alibahatika kupata mtoto mmoja na marehemu Ruge Mutahaba. Wengi walikuwa wanapenda kumuita Scofield, wengine wakipenda kumuita Jasiri Mwongoza Njia. Atakuwepo pia Zamaradi Mketema kuweza kuwakilisha uzinduzi Wa albamu hiyo, mtu mwingine ambaye ameweza kutajwa ni mwanamke ambaye anapambana sana katika kiwanda cha Bongo Flava, mwanamke ambaye tumemuona akipiga haso zake toka anatoka, ametolewa na msanii Barnaba, si mwingine huyu ni Rudiva ambaye pia ni dada yake na mwigizaji maarufu hapa Tanzania na mshindi wa Big Brother, si mwingine ni Idris Sultani. Vile vile mwanamke mwingine ambaye anapambana katika kiwanda cha muziki, alianzia katika uigizaji, lakini vile vile sasa hivi amejikita kama mantilie kwa kuuza biriani na vyakula tofauti tofauti, na si mwingine ni Shishi Baby Shiro all the way from Tabora, Tanzania. Atakuwa anawakilisha katika uzinduzi wa album ya Harmonize ambayo itafanyika siku ya tarehe 14 katika maeneo ya Mlimani City. Mwanamke ambaye anapambana sana, amepitia mengi, ndoa zake kuvunjika, amefiwa na mume wake all the way from nje ya nchi ambaye alikuwa anafahamika kama Ndikumana, lakini amemwacha na mtoto ambaye anafahamika kama Krish. Lakini vile vile tulimuona akifunga ndoa na Dogo Janja. This time around ni mwanamke ambaye anajipambania katika issue zake kama yeye kuona kama mkono utaingiza ugali kinywani. Vile vile anamlipia ada mwanae kwa mwaka, anamlipia karibia dola 5,000 ambazo ni kama milioni 12 hivi na ushe. Saleta Zelensky tuone kama atafanya kitu juu ya uzinduzi wa Harmonize, lakini atakuwepo, si mwingine ni Irene Uwoya. Lakini vile vile mwanadada ambaye amepitia mengi kutokana kwamba na vitu ambavyo vilikuwa vikimkabili toka anaigiza na marehemu Kanumba, lakini kaja kumkuta kesi ambayo ilikuja kumkuta na si mwingine ni mke wa Majizo, mmiliki wa EFM, na si mwingine huyu ni Ruru, na yeye atakuwepo, au wengi wanamfahamu kama Elizabeth Michael. Kijana mtoto wa Kigogo, si mwingine ni mtoto wa Marechera ambaye amekuwa akipambania sana tasnia ya habari. Amekuwa akimiliki blog tofauti na YouTube channel ambayo inafanya vizuri, na si mwingine ni Le Mtuzi, atakuwepo kuweza kuwakilisha katika uzinduzi wa album ya Harmonize. Mtoto wa mkongwe ambaye alikuwa ni rais wa soka hapa Tanzania, si mwingine ni Jamali Malinzi, mtoto wake ambaye anafahamika kama Loveness Malinzi, lakini wengi tumekuwa tukimfahamu kwa jina ambalo anatafutia ugali hapa Tanzania, na si mwingine ni Diva the Boss all the way from Clouds, ataweza kuwakilisha. Kijana ambaye alipewa jina na Marehemu Ruge kwamba wewe jiite Mwijaku kwa sababu ni jina ambalo ni unique na amekuwa ni mchambaji mzuri. This time around Mwijaku ameweza kualikwa na Harmonize kuweza kuwakilisha. Ukiongelea baba wa Bongo Flava, mtayarishaji maarufu ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania toka miaka ya 90, kijana ambaye amewatoa wasanii wengi, ukiongelea akina Albert Mangwair, ukiongelea akina Feruzi, ukiongelea akina Chege, ukiongelea akina Tem, ukiongelea kina Dully Sykes, wasanii tofauti tofauti akina TID wametoka katika mikono yake, na si mwingine ni super duper producer P-Funk Majani. This time around atakuwepo katika uzinduzi wa album ya Harmonize. Officially ni video vixen wa kwanza katika ngoma ya kwanza ya Rayvanny ambayo ilikuwa inafahamika kama Kwetu, lakini this time around tunamfahamu kama ex girlfriend wa Diamond Platnumz, lakini vile vile ni video vixen pamoja na singer ambaye tayari kashatoa ngoma kadhaa ikiwemo Chomeka ambaye alifanya na Shetta. This time around amealikwa na atakuwepo katika uzinduzi wa album ya Harmonize ambayo inafahamika kama Afro East 2020 katika maeneo ya Mlimani City. Kajala Masanja ambaye ana mtoto na P-Funk Majani, lakini vile vile amekuwa ni mtangazaji wa vipindi vya Biko, lakini vile vile ni mwigizaji maarufu ambaye ameshatoa movie kadhaa. This time around amealikwa naye kuweza kuwakilisha. Maimartha Jesse, kama unakumbuka kipindi cha I mean kilikuwa kinafahamika kama kipindi kile kilikuwa kinaitwaje? Nimekumbuka kipindi kilikuwa kinafahamika kama Beni na My Live, ambacho nilikuwa kipindi kilikuwa kikiendeshwa na Beni Kinyaia pamoja na Maimartha. This time around Maimartha anaendesha kipindi chake ambacho kinafahamika kama Nipe Kodi, lakini licha kwamba ana kipindi chake ambacho kinafahamika kama Nipe Kodi, lakini this time around amealikwa katika uzinduzi wa album ya mtu mzima Harmonize. Wengi wanapenda kumuita Jeshi, wengine wanapenda kumuita Tembo Amonenga. Mwanadada ambaye amezaa na Diamond Platnumz na amebahatika kupata mtoto mmoja, japo ilikuwepo mbilinge mbilinge za hapa na pale. Alianzia katika au video vixen, akaja akawa mwigizaji, lakini vile vile sasa hivi ni mwimbaji. Ametoa ngoma kadhaa ikiwemo Madamu Hilo, ikiwemo Tunaendana na ngoma nyingi. Si mwingine ni Hamisa Mobetto, na yeye tayari kashatajwa kuwakilisha katika uzinduzi wa album ya mtu mzima Harmonize. Lakini Faiza Ali, mwanamke ambaye amezaa na mheshimiwa mbunge wa jimbo la Mbeya mjini, na si mwingine Joseph Mbilinyi, atakuwepo naye kuweza kuwakilisha.
Vile vile mwigizaji maarufu wa comedy hapa Tanzania ambaye tulimfahamu kutoka katika kipindi cha The Comedy, lakini vile vile this time around anajipambania na anafanya vitu tofauti tofauti, lakini vile vile ana series zake ambazo zimekuwa zikiruka kupitia DSTV. Ni mwigizaji mkongwe, amepata matangazo mengi ya Tigo na si mwingine ni Joti Official, ataweza kuwakilisha katika uzinduzi wa albamu hiyo. Mtoto ambaye anatokea katika familia yenye vipaji na si mwingine baba yake ni mwimbaji, dada yake ni mwimbaji na si mwingine ni Banana Zorro all the way from Zoro Family atawakilisha. Ni mkongwe kabisa na amefanya vitu vikubwa ndani ya muziki wa Bongo Flava all the way from Bongo Movie, Lichi Lichie Mtambalike, mwigizaji mwenye nyumba nzuri Tanzania kuliko yeyote ataweza kuwepo. Lakini MC ambaye ameweza kujipambania katika upande wa comedy, lakini stand up comedy kwa ujumla, lakini this time around na yeye amealikwa katika uzinduzi wa album ya mtu mzima Harmonize, na si mwingine huyo ni MC Pilipili. Ukiongelea mwanaume ambaye anatrustiwa na viongozi wengi wa serikali, lakini vile vile ni mtu ambaye amekuwa akipata matangazo mengi, mshauri mzuri, baba mwenye busara, na si mwingine mtu ambaye amekuwa akiendeleza utamaduni wa Tanzania ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Ameweza kutetea Kiswahili na kuweza kukifikisha pale ambapo kimefika, na si mwingine ni Mrisho Mpoto, na yeye ataweza kuwakilisha katika uzinduzi wa albamu hiyo. Lakini vile vile mwanadada ambaye anafiga matata hapa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania, ukiongelea wenye figa ambazo ni natural kabisa, uweze ukaacha kumtaja Posh Queen, ataweza kuwakilisha. Lakini watu ni wengi kiukweli ambao wataweza kuwakilisha katika uzinduzi wa albamu hiyo. Steve Nyerere, mzee wa Rambirambi, mwigizaji maarufu wa comedy kutokea hapa Tanzania na filamu kwa ujumla, ataweza kuwakilisha katika uzinduzi wa albamu hiyo. Mheshimiwa Anthony Mavunde ataweza kuwakilisha, lakini vile vile mwanaume ambaye inasemekana ndo kaachiwa tasnia ya Bongo Movie na marehemu Kanumba, na si mwingine ni mtu mzima Gabo Zigamba ataweza kuwakilisha. Yusuf Mlela Babai Bitoke ataweza kuwepo pale katika uzinduzi wa album ya Harmonize, lakini Duma all the way from Bongo Movie naye ataweza kuwakilisha uzinduzi huo. Kikubwa ni pale ambapo ameweza ku unlock vile vile Riyama Ali pamoja na mume wake, naye ataweza kuwakilisha katika uzinduzi huo. Uzinduzi wa album ya Harmonize unategemewa kuwa na mapinduzi makubwa ya tasnia ya muziki wa Bongo Flava, kutokana kwamba anasema ni albamu yake ya kwanza na ameweza kuwekeza nguvu nyingi katika albamu hiyo ambayo inafahamika kama Afro East 2020. Ameweza kuwashirikisha marafiki zake wengi kutokea ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania, ambao tayari kashaahidi kwamba hao watu watakuwepo.